Suratul Munafiqun imeteremka Madina. Sura hii imekusanya kikundi cha sifa za wanafiki, ikataja kwamba hao hutangaza imani yao kwa ndimi zao bila ya kuwa wanasema kweli. Na ikabainisha kwamba wanafanya yamini zao za uongo kuwa ni kinga wasiambiwe kuwa ni makafiri, ambao kwa hakika ndio walivyo na ndivyo watakavyolipwa hivyo. Pia imebainisha kuwa hao wanafiki wana umbo zuri la kumpendeza anayewaona na wana ufasihi mzuri wa kusikilizwa. Na juu ya hivyo, nyoyo zao zitupu, hazina imani ndani yake. Wao ni kama magogo yaliyoegemezwa yasiyo na uhai. Na sura inaelezea kuwa wakiitwa ili mtume wa Mwenyezi Mungu awaombee maghfira, hali yao hubainika kwa kuwa hutakabar na hudhihirisha kukataa kwao kuitikia, nao wanajivuna. Kisha sura ikaingia kutaja madai ya wanafiki kwamba wao ati ndio watukufu wenye nguvu na waumini ni madhalili. Na ahadi walioahidi waumini kuwa watawatoa mji wakisha rejea Madina. Sura imebainisha wepi katika makundi mawili haya walio watukufu na wenye nguvu. Na hatimaye sura inaelekeza kuwasemeza waumini watoe kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Wafanye haraka kwa hayo kabla mauti hayajamfikia mmoja wao, akajuta na akatamani laiti ingeakhirishwa ajali yake. Na wala Mwenyezi Mungu hamuakhirishi yeyote ikishafika ajali yake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullahi wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Wanapokujia wanafiki husema, tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun.
Wamevifanya viapo vyao ni kinga na wao wakajizuia kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu. Hakika ni mabaya kabisa waliokuwa wakiyafanya.
Dhalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun.
Hayo ni kwa sababu ya kuwa waliamini kisha wakakufuru, kwa hivyo umepigwa muhuri juu ya nyoyo zao. Kwa hivyo hawafahamu lolote.
Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun.
Na unapowaona miili yao inakupendeza, na wakisema unasikiliza usemi wao, lakini wao ni kama magogo yaliyoegemezwa. Wao hudhania kila ukelele unaopigwa ni kwa ajili yao. Hao ni maadui. Tahadhari nao. Mwenyezi Mungu awaangamizilie mbali. Vipi wanapotoka na haki?
Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun.
Na wanapoambiwa njooni ili mtume wa Mwenyezi Mungu akuombeeni maghfira, uvigeuza vichwa vyao na unawaona wanageuka nao wamejaa kiburi.
Sawa'un 'alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin.
Sawasawa kwao ukiwatakia maghfira au hukuwatakia maghfira, Mwenyezi Mungu hatawaghufiria. Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotovu.
Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu. Walillahi khazainus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun.
Hao ndio wanaosema msitoe mali kwa ajili ya walioko kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ili waondokele mbali. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hazina za mbingu na ardhi, lakini wanafiki hawafahamu.
Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun.
Wanasema tukirejea Madina mwenye utukufu zaidi bila shaka atamfukuza aliyemnyonge. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye utukufu, yeye na mtume wake na waumini, lakini wanafiki hawajui.
Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun.
Enyi mlioamini, yasikusahaulisheni mali yenu wala watoto wenu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na wenye kufanya hayo ndiyo waliohasiri.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin.
Na toeni katika tulichokupeni kabla hayajamfikia mmoja wenu mauti, tena hapo akasema, Mola wangu mlezi, uniakhirishi muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema.
Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun.
Wala Mwenyezi Mungu hataiakhirisha nafsi yoyote inapofika ajali yake. Na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda.